Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Makamu wa Rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali wamepiga kura kituo cha Kiembe Samaki na kueleza hali ilivyokuwa.
Nilikotoka na njiani nilikopita nimekuta misururu ya watu wanapiga kura, wametoka wengi tu, na unajua wakina mama au wakina baba wengi, wakina mama ndio wanawahi asubuhi, lakini wakina baba wengi wanakwenda kwanza na kazi zao, baadaye kwenye saa 5, 6, 7 pale ndipo wanapiga kura, na kunakuwa hakuna mistari, imepungua. Kwa hiyo mtu anafika anapiga anaondoka.
Uchaguzi unafanyika kwa kupata katiba zetu, kwa kufuata sheria tulizokuwa nazo. Kwa hivyo chochote kile kinachofanyika kimesimama katika misingi ya sheria na misingi ya katiba. Sasa huwezi ukasema kitu kingine chochote. Hata katika nchi nyingine zozote zilizokuwa zimeendelea, kuna watu hawapigi kura kwa sababu mbalimbali.
Wengine waliozungumza ni mgombea uwakilishi Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo Tanzania Bara Mheshimiwa January Makamba na baadhi ya wananchi.
Pongeza sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi leo na kuitikia wito despite ya mambo yetu haya ya kisiasa, kusema wengine watakuja wengine hawaji, lakini kwa kweli turnout imekuwa ni kubwa mno na ni nzuri sana, na mpaka sasa hivi uchaguzi unaendelea kwa utulivu kabisa.
Kumekuwa na propaganda nyingi kuhusu hali ya usalama na kadhalika hapa Zanzibar, lakini kama unavyoona mwenyewe kuna amani, kuna utulivu, watu wanajitokeza kupiga kura. Hali halisi inaonekana kwa wale walioko Zanzibar, na ninyi naomba mtusaidie kuwaeleza Watanzania kwamba nchi yetu hii ina busara fulani ambayo wakati mwingine ni vigumu watu kuing'amua.
Kiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.